Na wewe ukashambuliwa nyumbani, au akashambuliwa mume wako, au akashambuliwa mke wako, au ikashambuliwa kazi yako, mwaga damu ya Yesu Kristo. Baba, ninamwaga damu ya Yesu katika maisha yangu, katika mali yangu, katika usafiri ninaotumia, katika kiwanja nilicho nacho, katika shamba nililo nalo. Mungu ali hai, katika nyumba aliyo nayo, katika mifugo aliyo nayo. Yamkini Bwana shetani anatamani kutupa roho ya mauti kwenye mifugo. Mungu, ninaifunika kwa damu ya Yesu kila uchawi na ulozi wa kuharibu mashamba yake, wa kuharibu familia, tunafunika mpaka kwa watoto wetu. Roho ya uharibifu sasa ninaikataa. Mungu uliwaambia wana wa Israeli wakati unawatoa Misri katika pigo la mwisho, wamesema ya kwamba wakinge na damu ya mnyama, wakapake katika vizingiti vya malango yao, wakatumia tawi la hisopo. Baba, ile damu haikuwa damu ya wanyama kama walivyodhani, ilikuwa ni damu ya Yesu. Baba, ninasema leo damu ya Yesu katika kizingiti cha malango yangu, damu ya Yesu katika nyumba yangu Bwana, ninafunika Mungu mwenye mamlaka kila roho ya uharibifu iliyozoea kuja kuharibu, kila roho ya uharibifu iliyozoea kuja kufunga. Sasa ninamwaga damu ya Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana, roho ya uharibifu katika watoto wake, yeye kwa mume wake. Yamkini wakati wanafanya maombi, mume wake yuko kazini, mume wake yuko barabarani, mume wake yuko anatembea. Yamkini anafanya maombi yao, Mungu aliye hai, mke wake yuko kazini, mke wake anatembea, mifugo yake imekwenda kuchungwa, Mungu gari lake linatembea, biashara yake kuna watu wanaisimamia. Wakati yuko kwenye maombi sasa, Baba, ninatamka kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iende katika ulimwengu wa roho, damu ya Bwana iende. Wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mweza wote, katika jina la Yesu. Baba, tunasogea kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante Bwana Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia malaika wa vita sasa, malaika wa vita kama tulivyosoma katika wiki iliyopita kitabu cha Danieli, malaika aliyetumwa kumsaidia yule ambaye alikamatwa kwenye anga. Ita majeshi sasa Baba, ninaita majeshi ya vita katika kanisa sasa. Malaika wa vita washuke na silaha za moto na mapanga ya moto na nyundo za moto. Mungu ashuke sasa, kila utakalolisema waende wakalitekeleze, litendeke sasa hivi. Biblia inasema ya kwamba walioko wawili ama watatu, nami nipo katikati yao. Hapa tupo zaidi ya wawili, hapa tupo zaidi ya watatu. Na kama kuna mama yuko nyumbani kwake anasikia sauti hii, anafanya maombi, yeye na yeye ndani yake yupo Roho Mtakatifu amezidi tayari. Yuko Yesu wa Nazareti amezidi. Sasa tunaita majeshi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu. Twende sasa kwenye anga, twende vunja kila nguvu za mkuu wa anga na mapepo yake yote na mamlaka zote na malkia wa kuzimu, kama tulivyojifunza mambo mengi yamezuiliwa kwenye anga. Tamka Baba, ninasema asante Bwana kwa ajili ya anga la Tabata. Leo ninatamka kila mahali ambapo shetani ameweka kitambaa cheusi, ameweka panzia kwenye anga, ili maombi yetu yasipenye, ili maombi yangu yasijibiwe, ili nijisikie uzito kwenye kuomba. Kama kuna mama anafanya maombi nyumbani kwake, kama kuna mama anafanya maombi ofisini, kama kuna mama anafanya maombi sebuleni, Mungu anajisikia uzito katika mwili, kila akijitahidi kusema anajikuta amekamata. Baba, ninasema sasa, hiyo ni dalili ya anga lake analolitumia kwenye maombi kufungwa. Baba, tumeona katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mpaka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa kwanza, Biblia imetueleza kwa habari ya anga, mfalme wa Uajemi aliweza kuzuia ile safari ya malaika alipeleka majibu kwa Danieli katika anga. Na ninasema ya kwamba kila mambo yaliyozuiliwa angani ambayo ni ya kanisa, leo ninaachilia majeshi ya malaika vita wakasambaratisha katika ulimwengu wa roho, wakatandike kwa mapanga, wakakatekate kwa upanga, wakakatekate kwa upanga. Kila ambalo limezuiliwa, kila ambalo limefungwa, ee Bwana, kama afya yangu imefungwa angani, ninaomba kila siku nashangaa afya yangu imezuiliwa. Leo ninasema ya kwamba malaika waende wakavunje kila roho za magonjwa zilizotegwa angani na kuzuia maisha yangu sasa. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Anga ninasema achia mara ya kwanza, anga ninatamka achia mara ya pili, anga kwa jina la Yesu mara ya tatu, funguka, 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 funguka. Baraka zangu zishuke, uchumi wangu ushuke, faida katika biashara ishuke. Baba, ninasema asante Bwana.
Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, kila ujanja wa shetani aliyotengeneza angani, nashangaa nikitaka kuomba usiku, nashangaa nikitaka kusoma Biblia usiku, nashangaa nikitaka nijipange niamke kwenye maombi na kuta na usingizi na lala. Leo ninasema ya kwamba kila usingizi unaotokea angani na vunja kwa jina la Yesu. Wanaolitaka kanisa na vunja kwa ajili ya mama yule, na vunja kwa ajili ya baba yule, na vunja kwa ajili ya binti yule. Achia anga, achia anga, achia anga kwa jina la Yesu, achia na kwa anga ya Tabata. Na kumbuka katika Danieli aliyetawala ni mfalme wa Uajemi, na hapa mahali yuko mfalme anayelishika anga la kanisa, anayekamata anga la kanisa na kupitisha umeme katika mikono yake. Achie anga, tunataka tulitumie anga kwa ajili ya kanisa. Kuanzia leo ninatamka anga liwe upande wa kanisa, anga liwe upande wangu, anga liwe kwenye biashara yangu, anga liwe kwenye safari zangu, anga lije kwangu kwa jina la Yesu, nikalitumie kwa manufaa ya Kristo. Maana Bwana umesema umepewa mamlaka ya mbinguni na duniani, na hiyo mamlaka ukaiachilia kwetu. Sasa ninaitumia hiyo mamlaka. Mimi ndio ninayetakiwa kutawala anga, kanisa ndio natakiwa kutawala anga, baba ndio anatakiwa kutawala anga, binti ndio anatakiwa kutawala anga, ili katika maombi yake yajibiwe, ili katika kile anachokitaka akipate. Kwa jina la Yesu, mvua ya kipepeo, kila mvua ya kipepeo inayoachiliwa. Nashangaa usiku nimelala, naota maji yananidondokea. Nashangaa kama usingizi haujaja, ni kama nimemwagiwa na maji, ni kama michanga imedondoka kwenye bati langu la nyumba ninayokaa. Leo ninasema ya kwamba kila roho inatokea angani, kila michanga inayoachiliwa kwenye anga, kila Bwana mvua ya kipepeo leo ninafunga kwa jina la Yesu. Biblia inasema jambo lolote litakalofungwa duniani na mbinguni itakuwa limefungwa, likifunguliwa na mbinguni itakuwa limefunguliwa. Baba, ninafunga sasa mamlaka yao yote katika anga hili. Hakuna mchawi kupita, hakuna mganga kupita, na roho yako kupita kwa jina la Yesu aende chini. Baba, ninasema asante Bwana. Omba mama, omba, yaani usishangae, tuko vitani sasa, lolote linaweza kutokea. Wewe kaa omba. Ombi la kwanza, okoa kila kilichochukuliwa na kuibiwa katika maisha yako. Soma hiyo 3:30:17. Daudi alienda kuokoa familia yake baada ya kuchukuliwa na watu wa taifa ambao wasiomjua Mungu. Baba, ninasema asante Bwana, ninaokoa mali yangu, ninaokoa pesa yangu, ninaokoa biashara kwa jina la Yesu, ninaokoa sasa, kwa jina la Yesu ninaokoa sasa, katika ulimwengu wa roho ninaokoa. Wewe ni Mungu aliye hai mwenye mamlaka, ninaokoa Bwana wa Bwana, kila kilichochukuliwa na shetani, kila ambacho shetani amekiiba, kila ambacho shetani amekiteka, kila ambacho shetani amekikamata, leo ninaokoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia afya ya mama yule, achia afya ya mama yule, achia biashara yake, achia kazi yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana wa mataifa, wewe ni Mungu aliye hai. Wewe mama usishangae, wewe kijana usishangae, okoa kila kitu ambacho shetani anachukua. Mungu, ninashangaa katika ulimwengu wa roho, mimi ninaibiwa ibiwa tu. Mungu, sikalii ndani ya siku chache nyumba yangu imevunjwa, shamba langu mtu anaingia shambani anavuna mazao, anakimbia nayo kwa wizi, na wakati ya kwamba niliyelima ni mimi, lakini yeye anakuja kuiba usiku, anavizia wakati nimelala, anakuja kuiba Bwana. Yamkini huduma yangu imetaka kuibiwa, yamkini karama ambayo Bwana umenijalia shetani anataka kuibiwa. Maana umesema ya kwamba mwivi haji katika laana, ulisema mwivi haji ila aibe na kupiga. Baba, ninasema ya kwamba shetani ndiyo mwizi. Leo ninatamka mapepo ndiyo mwizi, yanaiba mali zetu, yanaiba huduma zetu. Nashangaa mipaka imekuwa midogo, nashangaa utendaji wa huduma umekuwa mfupi. Leo ninasema tanuka, tanuka, tanuka mama yule, tanuka baba yule, tanuka kijana yule, tanuka binti yule, tanuka sasa, tanuka Mungu. Wewe ni mfalme, wewe ni mwema, tanuka Bwana, tanuka Bwana, tanuka Bwana, kwa jina la Yesu ufanikiwe. Kila roho ya kufunga, roho ya umaskini, leo ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama shetani aliiba kupitia wakuu wa ukoo, maana kuna baba na mama waliotutangulia ambao walikabidhi maisha yetu. Baba, ninasema hivi, hauwezekani kwangu ninatambua kama wao walikabidhi maisha yao, mimi nimekujua Kristo Bwana, kwa Bwana na Mwokozi maisha yangu, natengua rasmi, natengua rasmi. I command in the power of the name of Jesus Christ. I command every spiritual demonic, I command katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninasema ya kwamba kushindana kwetu sijui habari Biashara kwa siku kubwa, nafanya kazi kwa nguvu nyingi, lakini napata kidogo. Kumbe kuna roho kama uliko kwa jina la Yesu, vunjika. Omba, omba kama utani ndugu yangu, omba kama utani ndugu yangu. Baba, kwa jina la Yesu, omba katika mpango mwangu. Baba, kila kilichoibiwa katika kanisa leo ninarudisha, leo ninarudisha, leo ninarudisha, leo ninarudisha, leo ninarudisha. Kila ambacho shetani anakwenda kukiiba, kila ambacho mapepo anakwenda kukiiba, leo ninarudisha katika ulimwengu wa roho. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu wa haki. Teketeza kila silaha wanazotumia wachawi na mapepo pamoja na maajenti. Kila silaha, kama kuna silaha ya madeni, teketeza. Baba, ninasema asante Bwana, ninasimama kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa kuanzia leo hii. Ninatamka kila silaha ya ajali, kila silaha ya mauti, kila silaha ya madeni, kwa jina la Yesu haitafanikiwa. Ninatamka sasa, ninakataa kila silaha, kila silaha, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kila silaha ya kipepo inayotengenezwa kwenye maisha yangu, ili kuharibu maisha yangu, ili kuvuruga ndoa yangu, ili kumwambatanisha na mume wake, ili kumwachanisha na mke wake, kwa jina la Yesu, kila silaha kama ni pepo la mafarakano inayotoka kwenye ndoa, inayotoka kwenye kanisa, yote ili tu itawanyike, yote ili tu ivurugike, yote ili tu isiwepo. Kila silaha ya kipepo leo ninaitamkia sasa, kama silaha ni korona inayokwenda kuachiwa ili ibada isifanyike, leo ninatamka kila silaha ya kipepo inayokwenda kufiwa haitafanikiwa kwenye maisha yangu, haitafanikiwa kwa mama yule, haitafanikiwa kwa binti yule, haitafanikiwa kwa kijana yule. Kama kuna watu wanamshambulia, kama kuna watu wanamwomba, kama kuna watu wanamtamkia mabaya, leo ninatamka kwa binti yule, ninatamka kwa kijana yule, silaha teketea kwa jina la teketea. Wewe kufilisika, ninasema teketea kwa jina la Yesu. Wewe kufilisika kwa maisha yangu, wewe kufilisika kwa maisha yake, teketea sasa Bwana, teketea kwa jina la Yesu. Naomba Bwana wakateketeza kila mamlaka ya kipepo na kichawi inayotuma silaha yamkini sasa hivi ninapoomba hizo silaha inatengenezwa, moto uende mpaka kuzimu, wakateketeza ile silaha, silaha mpya inayotengenezwa. Wanataka niwe mlevi, wanataka niwe mzinzi, wanataka niwe mwabudu sanamu. Ninasema sasa hivi haiwezekani kwa jina la Yesu. Kila silaha haitafanikiwa kwa baba yule, kila silaha haitafanikiwa kwa binti yule, kila silaha haitafanikiwa kwa kijana yule. Kama ni silaha ya kuibia watoto, kama ni silaha ya watoto kupotea, leo ninasema haiwezekani. Baba, ninasema asante Bwana.